Kuhakikishieni kwamba serikali yangu itakuwa tayari kushirikiana nanyi hususan katika maeneo hayo matatu makubwa uliyoyasema. La kwanza ni hili la kuwakopesha wajasiriamali wadogo wadogo. Moja ya mambo ambayo nataka mimi tufanye ni kuwasaidia hawa katika a comprehensive manner.
Hayo ameyasema wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa benki ya NMB Ikulu jijini Zanzibar, ukiongozwa na afisa mtendaji wake mkuu wa benki hiyo Bi Ruth Zaipuna. Amesema kuwa katika kuendeleza na kuimarisha miradi ya maendeleo ikiwemo afya na elimu, serikali anayoiongoza iko tayari kutoa ushirikiano wake wa benki hiyo ili iweze kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta hizo ambazo wamekuwa wakitoa misaada yao. Rais Dr. Hussein ameeleza kuwa serikali inahitaji mashirikiano katika eneo la elimu na afya, ambapo kwa upande wa sekta ya elimu bado msaada wa madawati unahitajika, hasa ikizingatiwa kwamba vijana wanaoandikishwa skuli ni wengi. Hata hivyo, Rais Dr. Hussein amesisitiza haja katika kuiunga mkono sekta ya afya, kwani kuna mahitaji mbalimbali yakiwemo vifaa tiba, rasilimali watu na vinginevyo. Ameeleza umuhimu wa kuwepo kwa mifumo madhubuti ya kukusanya kodi, ambapo ameelezea utayari wa serikali kutumia wataalamu wake kushirikiana na benki hiyo ya NMB katika kuhakikisha huduma hiyo inafanikiwa na nchi kuweza kunufaika kiuchumi. Mapema, afisa mtendaji mkuu wa benki hiyo ya NMB Bi Ruth Zaipuna alimpongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi wa kishindo aliyoupata, huku akiahidi kwamba benki ya NMB itaendelea kumuunga mkono yeye na serikali yake katika kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaimarika.
Ya benki kukupongeza sana kwa kushinda uchaguzi mkuu uliopita kwa asilimia za kihistoria, lakini pia kukupongeza sana sisi tuliobahatika kuona utumishi wako ukiwa waziri katika wizara ulizohudumu, nadhani tunaamini utafanya mageuzi makubwa sana katika maisha ya wananchi wa Zanzibar. Na ndani ya siku hizi maarufu kama siku 100 za mwanzo, na naona hata ndo kwanza tu zimeanza.
Amesema kuwa benki hiyo iko tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo zikiwemo zile za kiuchumi na kijamii. Ameongeza kuwa benki hiyo ya biashara iko imara katika kutekeleza kazi zake, ikiwa ni pamoja na kusaidiana na serikali ya awamu ya 8, kwani imejiandaa vyema na ina rasilimali za kutosha. Sambamba na hayo, mtendaji mkuu wa NMB ameeleza kuwa benki hiyo imeweza kujenga uwezo wa wakulima na wavuvi Zanzibar, wakiwemo wakulima wa chumvi na mwani. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Mwatima Isa.